Nyanza. Vipi? Unahangaika nini? Eh? Unapigwa, unanyanyasika. Kisa mapenzi? Mimi nipo na mapenzi ya dhati ya kizamani.
We kikongwe bibi.
Kwa nini wewe unakuwa mchawi, unaloga wenzako? Analoga, anaweza akaloga huu mwembe ukazaa mapapai. Sasa huu si uchawi uliopitiliza huu? Sasa nimeambiwa kwamba wewe inabidi uhame huu mtaa kwa sababu huwezi ukaloga miembe ikaanza kuzaa mipapai, alafu anafuga mapopo bawa, anafuga makunguni. Haya, naomba uingie kwenye hili begi, nataka tuondoke sasa hivi serikali.
Aina hii ya vijana wana mchango mdogo sana katika taifa.
Naam, hali gani mtazamaji wa Lupyana Classic, moja kwa moja tuko live bila chenga, na moja kwa moja nimeshaweza kuwasili huu mtaa. Nimesikia ya kwamba wananchi wa huu mtaa wanafuga kunguni, na hizo kunguni zinaleta utovu wa nidhamu, zinatoka zinaanza kuvamia ndizi za watu pamoja na maembe ya watu. Sasa nimekuja kuuliza uliza kuhusiana na hili janga ambalo linaendelea, lakini licha ya makunguni hayo, kwa sababu nimeambiwa huu mtaa watu wana makunguni ndani, zinang'ata watu, mwisho wa siku zinakuwa ni kesi. Sasa nikiwa kama ofisa siku hizi nimebadilisha jina, najiita Ofisa Matombolonyo, na nimeweza kupendeza namna hiyo, na unaona tai yangu hiyo nimeweza kununua gharama kidogo. Kwa hiyo mtazamaji, na nikuibie tu siri mtazamaji, na hapa nilipo nimeweza kuchangamka, napita nyumba hadi nyumba, nikikuta mtu nyumbani kwake kuna kunguni, basi naweza kukubeba tunaenda polisi, kwa sababu kwa nini ufuge kunguni? Kunguni mkubwa kama mende, hatukubaliani nalo hilo jambo. Na nikuibie tu siri, moja kwa moja tutaanza nyumba ya Bichaka. Ni kale kabibi ambako kamecheza kwenye tamthilia ya Doko, naenda kukagua. Nimesikia nyumbani kwake ana kunguni kubwa kama mapopo yale ya zamani, mapopo bawa yale. Sasa yale mapopo bawa yeye anayo kama 30, na hayo mapopo bawa anayatuma usiku yaende yakang'ate watu, alafu Bichaka yule usimuone wa kawaida, kumbe ni kachawi, kumbe ni kachawi bana. Sasa moja kwa moja sasa moja kwa moja sasa, kutokana na Bichaka yeye mwenyewe kadogodogo kapo namna hii, hili begi naona katatosha kabisa, na kavilingisha na kaweka kwenye hili begi. Kwa hiyo siogopi lolote. Ofisa Matombolonyo nimeweza kuchangamka, na ukiniangalia vizuri, angalia jicho langu lilivyo changamka, ni jicho jekundu limeiva namna hiyo, manake nina hasira kweli kweli, na nimeweza kuchekelea na umeona sasa, umeona ameweza kutia huruma bibi huyu hapa, ametia huruma kweli kweli, ameshindia uji tangu asubuhi hapa alipo analia na msiba mzito. Hayo mapopo bawa leo hayajaenda kuleta chochote. Umemwona anavyotia huruma, anatia huruma. Ameweza kula mboga zile za kuanikwa ambazo hazina hata chumvi, na ndio maana amezofika namna hii. Na nikuibie tu siri, unayemwona yule pale ni mama yake. Huyu bibi mama yake mzazi ni yule pale. Kitu cha kushangaza kweli kweli, kwa sababu huyu bibi ni mchawi, kwa hiyo amezuia mama yake kuzeeka sana. Za saizi
Nzuri, kwema.
kwema mzima.
Mimi si jambo, sijui wewe.
Naona huyu ni mamako kweli au?
Mamangu mzazi.
Mamako mzazi?
Eh.
Wewe una miaka mingapi?
Ah, mimi na miaka 100.
Miaka 100.
Eh.
Mamako?
Ana miaka 200.
Ngoja tukajaribu kuongea na mama yake. Ngoja tukajaribu kuongea na mama yake. Unaona mheshimiwa huyu hapa, muonyeshe. Amekuja kuuza maembe mabichi, na hayo maembe mabichi yameweza kumdodea, hayajanunuliwa, na hapo alipo anatia huruma. Maembe yote aliyo kuja kuyauza hayajanunuliwa. Mama shikamoo.
Marahaba.
I say, bibi, kwanza hongera, una miaka mingapi?
Uniulize miaka we kama nani?
Umeona sasa kushachangamka bibi kama huyo, hata kurusha kibao hawezi, alafu anaanza kuleta jeuri. Bibi wewe wakuleta jeuri wewe?
Ndiyo, lazima nilete jeuri. Sikuelewi ulikotoka wapi, we ni nani, we una idara gani, wewe polisi?
Mimi ni ofisa. Mimi ni ofisa. Bibi ameanza kuleta jeuri, mimi ni ofisa na nimekuja hapa kumkamata Bichaka. Huyu Bichaka ni mwanao?
Ndiyo mwanangu, huwezi kumkamata mwanangu bila kuelewa kidhibiti. Utamkamataje? We nani?
Umeona huyo bibi ameweza kunipongeza, amesema anaenda kunikorogea juisi ya ubuyu wakati naendelea kumkamata Bichaka. Kabla ya kumkamata mtazamaji, kabla ya kumkamata nataka niongee naye vizuri, alafu baada ya hapo, baada ya kuongea naye nakakamata na kavilingisha naweka kwenye begi naenda nako polisi. Hawezi kunishinda huyu. Angalia mashavu yalivyomlegea kama anaonja mlenda, mashavu yamemlegea kama anaonja mlenda. Nani nilijisahau kidogo. Mimi ni mwandishi wa habari natokea Matombolonyo TV. Kwanza hongera, tunaona unafanya kazi kubwa na zinaonekana bila shaka we ni msanii mkubwa. Je, kipaji chako umekuja kukijua uzeeni au ulishakuwa msanii tangu ukiwa kijana?
Asante kwa kuniuliza, nitakujibu. Mimi kusema ukweli, usanii wangu mpaka nakuja kujulikana uzeeni.
Uzeeni.
Ehe, lakini nilikuwa mtundu mtundu.
Ulikuwa mtundu mtundu.
Ehe, kwa kuigiza kama vile akiwa matamasha fulani, kama ikiwa shughuli fulani, basi sisi tulikuwa tunajitokeza ili kufanya maigizo.
Aha. Na wewe na Doko ambaye ni nadhani ni meneja yako au ni msanii ambaye mnafanya naye kazi, mlikutana kutana vipi? Yaani alikuona au wewe ndo ulimtafuta?
Mimi sikumtafuta Doko, alinitafuta.
Alikutafuta.
Alivyoniona kazi yangu nafanya vizuri akanitafuta.
Na alikuona kwenye kazi gani?
Huyu Doko kanikuta kwenye kazi ambaye inaitwa Bibi Chaka.
Bibi Chaka. Na kwenye kazi ya Bibi Chaka ulicheza uhusika gani?
Nilicheza kama mchawi.
Ulicheza kama mchawi.
Ndio.
Na kwenye ile Kikongwe tumeona umechezeshwa uhusika kwamba mama ambaye ni mkorofi bado hajazeeka sawa sawa, na kuna ule msemo wako ulikuwa unamlilia Mfinanga ndio ilikupa kama kukufahamisha zaidi, na mimi ndo nikaanza kufuatilia pale. Una mume au unaishi mwenyewe?
Ninaye mume.
Unaye mume? Na una watoto wangapi mpaka sasa hivi?
Watoto wangu nilizaa 9, wamebaki wawili, mmoja hapo yule pale.
Aha, mmoja wapo ndo huyu. Aisee, pole sana. Kwa hiyo au wengine waliweza kufariki. Aisee, pole sana. Na katika familia yenu nyinyi mpo watoto wangapi kwa mamako?
Niko peke yangu, tulikuwa wawili, mwenzangu katangulia, nimebaki mimi.
Aisee, hongera sana kwa huko mwenyewe.
Niko mwenyewe.
Na tukijaribu kuzungumzia sanaa yako sasa hivi, kwa mfano kama kuna mtu anataka ukashuti series yake, kwa sababu series nyingi zinafanyika mikoani, ukitokea safari ya kwenda nje ya Dar es Salaam, uko tayari?
Kwa sababu nataka nikuambie kitu kimoja, siwezi nikachukua fursa moja kwa moja kwa sababu niko mikononi kwa Doko.
Okay.
Mtu akikubali Doko au akizungumza naye Doko, mimi nakufanya kazi.
Na tunaona Doko amekuwa na ushirikiano na wasanii wengine, anafanya nao kazi na anasapoti watu wengine. Je, milango ya kufanya kazi na watu wengine wewe kwa Doko unadhani iko wazi au kidogo na bana bana?
Iko wazi.
Iko wazi.
Yeye mwenyewe tu afanye uzembe.
Aha, yani mtu kama anataka kufanya kazi na wewe akimfata Doko ni moja kwa moja.
Kwa sababu Doko ndo mwenye kampuni.
Ndio kila kitu. Ah, ndo mwenye kampuni. Na vipi tangu umeanza kufanya kazi na Doko, tunaona angalau sasa hivi mambo unasikia mambo sio mabaya. Vipi Doko, labda mna mkataba anakulipa kwa mwezi au ni masuala ya malipo yako private kidogo?
Sikiliza, nataka nikwambie Doko kama ni mwanangu na anaanza maisha, bado hakujachangamka.
Yeah. Okay. Bado hakujachangamka.
Ehe, siwezi tu kumchukulia biza kazi inafanyika basi mimi unipe kiasi fulani, hapana. Yeye mwenyewe akiona hapa kidogo pamechangamka ananipa.
Hapana. Na unavyoona ni anakutendea haki au kidogo kuna mambo hayako sawa?
Nasema ukweli, namwogopa Mwenyezi Mungu, ananitendea haki na ananiheshimu kama mamake mzazi.
Watu walipokea kwa mtazamo wa tofauti kidogo ile series ambayo wewe ulikuwa kama, yani ulicheza kama una mahusiano na Mfinanga. Je, kwa wazee wenzako wa mtaani walilipokeaje hilo? Yani kwa wazee wenzako wa mtaani pamoja na mama yako, baada ya kuona umechezeshwa uhusika ambao hauendani na umri wako, wewe walipokeaje wazee wenzako pamoja na mama yako?
Mamangu yeye alipokea kama kazi.
Kama kazi?
Niko kazini. Na hao jirani zangu, sijui marafiki zangu, sijui wazee wenzangu, kama wao wakichukulia kama kweli ni upumbavu wao.
Ni upumbavu wao. Okay.
Lakini mimi nimefanya kazi kwa maslahi yangu.
Umefanya kazi.
Na je, vipi ukipita sasa hivi mtaani watu wanakutambua au bado hawaja?
Hivi nakwambia huko nikotoka watu walinikimbilia.
Do.
Bibi yule yule si ndo aliocheza kikongwe, we bibi tungoje jamani, mimi na wageni nyumbani.
Hatari sana. Na wewe hiyo unaichukuliaje? Ni unaona kama ni usumbufu au unaona ni kama kwako inakuwa ni nafuu?
Naona ni faraja, maana nilitoka mbali hapa sikufikia mpaka leo hapa nipofikia, namshukuru Doko.
Okay.
Alhamdulillahi rabbil alamina. Mwenyezi Mungu kazi yake inayofanyika, Mwenyezi Mungu haipokee.
Na mara nyingi sana watu wanasema wasanii ni, yani wanasema watu wengi unaanza kupambana ukiwa chini, unakuja kufanikiwa uzeeni. Sasa hii wewe unaona sanaa umeshaifaidi au bado unatamani kama hiki kipindi kinkuwa nyuma kidogo?
Siwezi nikasema kwa nini kilikuwa nimekuja kukipata mbele. Ujui Mwenyezi Mungu alivyonipangia riziki yangu nipate uzeeni au ujanani. Sasa Mwenyezi Mungu mimi kanipa riziki yangu nipate kwenye uzee.
Aisee, na tunamwona mama, baba yupo?
Babangu mzazi mimi amefariki bado niko mdogo, kanilea mamangu.
Aisee, na mama sasa hivi akisimama kutembea anaweza au mpaka fimbo?
Anafua huyo.
Mpaka kufua anafua.
Hata wewe ukitaka hapo ugali akakupikie pale.
Hivi siri ya ni nini siri au wazee wa zamani? Siri ni nini? Unajua wazee wa sasa hivi akishafika miaka kadhaa tu basi anachoka, magonjwa mengi, anakufa. Siri ni nini?
Siri nataka nikwambie, sisi hapa tunapokuja hapa nyumbani kwetu, sisi majani ya chai au rangi ya chai hatutumii. Unaona kipumbasi tumepanda, unaona mchai chai, kuna mti pale unaitwa mvuje, ndio tunaipika sisi majani ya chai ya kunywa chai.
Ndo mnayonywa chai.
Ndio majani ya chai yetu.
Kwa hiyo hamtumii hivi vya sasa hivi vya kisasa.
Ukija kwenye mambo ya kula, mboga zetu sisi hatuweki mafuta. Sisi tunakula chukuchuku, kitunguu, chumvi, tumemaliza. Ukituona sijui kuunga nazi.
Na tumeona hapa ulikuwa umetoka, tumefika hapa nimekuulizia hapa wakasema umetoka, na unaweza kusema labda ulikuwa wapi?
Nilikuwa hatua kidogo kule serikali ya mtaa.
Umeona mtazamaji, anasema alikuwa guest hapo. Kuna bwana mkubwa mmoja ni kibopa, ana ndwange ndwange kidogo. Nikisema ndwange ni pesa, ana hela. Kwa hiyo alikuwa ametoka kumdangia huko na amefika hapa, amesema huyo bwana mkubwa ameweza kumdhulumu, na bibi ameeleza kwa wazi kwamba hawezi kudhulumika, na huyo bwana mkubwa atawindwa mpaka achomwe visu, kwa sababu anasema Bichaka yeye mauaji sio mara ya kwanza, na hata humo ndani nyumba yao ni hii, na humo ndani wana vichwa vya watu ambavyo yeye mara nyingi huwa akiwachinja watu anakata vichwa pamoja na sehemu nyeti anaziweka humo ndani. Sasa kwa nini unafanya mauaji alafu ni umri wako ni mzee?
Mauaji wewe aliyekuambia wewe mimi naua nani?
Umeona, amesema ni kweli kabisa, hayo mauaji hajaanza leo, na hata wewe unayetazama kama ni wa kiume basi ukijichanganya na vikata hivyo vikengele vyako alafu anapatia mbwa, lakini kama wewe ni wa kike basi anaweza kukutoboa hata hilo kolomeo lako. Anasema huwezi kumshinda, na umeona alivyochangamka hapa, na amesema Mfinanga ni ukiacha kuigiza, lakini ni bwana wake kweli, lakini nje ya Mfinanga, lakini hata Doko bosi wake, kumbe sio kazi tu kwamba ikifika usiku anavaa kangamoko anaenda kumtega Doko. Sasa unaona huu ni uharamu, na Doko na wewe nakutafuta vile vile, nikikukamata we Doko kenge mkubwa ulinibutua siku ile ulifikiri umeniweza. Sasa huyu bibi yako leo unaenda mkamata, utamkuta polisi. Haya bibi, sasa wakati wa kwenda polisi umefika. Najua we ni mdogo sana, kwa hiyo inabidi uingie kwenye hili begi ili tuanze safari ya kwenda polisi, kwa sababu huwezi ukachanganya watu. Mtaa mzima wanakajua kenyewe ndo kachawi. Kwa nini wewe unakuwa mchawi, unaloga wenzako? Analoga, anaweza akaloga huu mwembe ukazaa mapapai. Sasa huu si uchawi uliopitiliza huu? Sasa nimeambiwa kwamba wewe inabidi uhame huu mtaa kwa sababu huwezi ukaloga miembe ikaanza kuzaa mipapai, alafu anafuga mapopo bawa, anafuga makunguni. Haya, naomba uingie kwenye hili begi, nataka tuondoke sasa hivi serikali. Sasa we bibi
Tulia. Shi hapo hapo.
na ni kameramani, hivi hicho ni kibao au ni nini au ladi?
Mimi nimeona mkono hapa. Kwani umehisi vipi?
Mkono wa nani? Wa huyu bibi?
Huyo bibi ndio.
Umesikiaje hapo?
Bichaka, wewe unampiga mwenzako kama hivyo? Hamna wewe.
No.